Kuanzia saa 1. Karibuni sana, nakaribisha na ndugu zangu wote, wadogo zangu wote niliokuwa nao hapa wote nawakaribisha, na majirani zangu wote nitakuja nao.
Naitwa Epi kutokea Usa River, nawakaribisha kwenye mkesha siku ya kesho Jumapili tarehe 10.
Shalom shalom, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi. Siku ya kesho tutakuwa na mkesha mkubwa, mkesha wa kihistoria ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akioo ametuandalia mkesha huo, na mkesha huo utaanza kuanzia saa 12 jioni mpaka hapo baadaye. Lakini pia sisi kama Team Media tumejiandaa vyema, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanaotufuatilia kwa kupitia social media, YouTube na Facebook watatupata live kabisa. Sisi niko na mwenzangu hapa Enoki Akioo, karibu.
Asante sana. Hatuna mengi ya kuzungumza, but tunasema kwamba siku ya kesho ni ya muhimu. Mtu asipange kukosa mkesha wa siku ya kesho, kwani kesho malaika atashuka kuhudumia kila mmoja na matatizo yote yaliyokuwa kwenye familia yatakwenda kuisha. Yaani kesho tutakesha hapa James, mbaya tuhakikishe kwamba Team Media tutakuwa tunapokea na sisi nguvu za Mungu.
Ndio.
Kesho uvuvio wa ajabu utatokea kwa wanaukombozi, na sisi kama media tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunahudhuria mkesha huo ili pia Mungu aweze kutufungua kwenye maisha yetu na kwenye kazi za mikono yetu. Na wewe ambaye unatazama pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kama uko mbali, uko nje ya nchi yetu ya Tanzania na wengine wako Ujerumani wapi, unaweza ukatupata kwa njia rahisi. Kama una smartphone yako, unaingia YouTube, unaandika pale Huduma ya Ukombozi, lakini pia vile vile Facebook unaandika Huduma ya Ukombozi Live, na moja kwa moja matangazo ya mkesha yatakufikia popote pale ulipo, haijalishi umbali wa safari ulionayo. Lakini kwa wewe ambaye uko karibu, unaweza ukafika na Mungu akakutendea zaidi.
Sambamba na hilo, mtumishi wa Mungu, lakini pia mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama wewe ni mkazi wa Arusha au uko karibu na Arusha na maeneo ya jirani, tunakukaribisha uje wewe na familia yako, kwani mkesha huo ni ukombozi wa familia. Kwa hiyo hakikisha baba unakuja na mama, lakini pia unakuja na watoto na familia yako kwa ujumla. Ni mimi mtangazaji wako Kimson, karibu.